Shilingi milioni 104 kati ya shilingi milioni 124 ambazo tunazifuatilia na ambazo zinapaswa zirejeshwe. Hivyo tunatoa wito kwa wale wakandarasi wawili ambao wamesalia na mtumishi mmoja wa TARURA ambaye amesalia kwamba tunawataka ifikapo tarehe 15 mwezi huu wawe wamekamilisha kurejesha fedha hizo ambazo walijilipa bila kufuata taratibu. Pia katika fedha hizo ambazo tumeokoa kuna shilingi milioni 18 ambayo ni ya mwananchi mmoja ambaye mwaka 2016 huyu mwananchi aliilipa kampuni moja hapa jijini Dodoma shilingi milioni 23 ili apatiwe trekta. Huyu bwana ni mstaafu. Sasa baada ya pale trekta hakupatiwa, akataka hela yake arudishiwe, hakurejeshewa. Wameendelea kusumbuana, kuzungushana. Kwa hiyo tulipoingilia katika robo hii tumeweza kumwezesha kupata milioni 18. Tutamrejeshea hela yake yote milioni 23 baada ya hiyo milioni 5 ambayo imesalia kurejeshwa kulingana na makubaliano yetu hivi karibuni. Na vile vile katika fedha ambazo tumeziokoa kuna shilingi milioni 950 ambazo kwa kushirikiana na ofisi ya mthamini mkuu wa serikali tulifanya uhakiki wa madai ya fidia kwa wananchi ambao wamepisha mradi wa barabara, ujenzi wa barabara za mzunguko wa nje jijini Dodoma, na hivyo tukagundua kwamba kuna fedha ambazo zilikuwa zilipwe ambazo zilikuwa hazistahili, ambazo ndio hizo shilingi milioni 950. Vile vile tumetembelea miradi 19 ya maendeleo yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 6.9 na tukatoa elimu ya kurekebisha kasoro chache ambazo zilionekana. Lakini zaidi tumegundua kwamba kuna miradi miwili ambayo ni ya maji wilayani Kongwa. Hii miradi ina thamani ya shilingi bilioni 1.5, lakini kuna shilingi milioni 245 ambazo tumeona zina viashiria vya jinai, kwa hiyo hizo tunafanyia uchunguzi. Tumeendelea na uelimishaji na zaidi mkazo uliwekwa katika vita dhidi ya rushwa, vita ya rushwa katika uchaguzi. Na katika kufanikisha hilo tumeendesha semina 96 na mikutano ya hadhara 129 pamoja na vipindi vya redio 7. Tunapenda kutoa wito kwa wananchi wakazi wa Dodoma kwamba wasikubali kudanganywa wakatoa vitambulisho vyao, kadi zao za kupiga kura, kwa sababu lile ni kosa la jinai. Watambue thamani ya kura zao. Katika kupambana na rushwa tumepokea jumla ya taarifa 482 katika kipindi hichi za rushwa na makosa yahusianayo, ambapo sekta ya ardhi imeongoza kwa kulalamikiwa kwa 60% ikifuatiwa na vyama vya siasa 12%, ujenzi 5%, mikopo umiza 5%, polisi na polisi 4%. Huwa tukipata taarifa hizo tunazichambua na kuzifanyia kazi, aidha kwa njia ya uelimishaji, kwa njia ya uzuiaji rushwa au kwa njia ya kupambana, kwa maana ya kwamba kuchunguza. Zile taarifa zilizohusiana na rushwa moja kwa moja zilihamishiwa taasisi husika. Kwa minajili hiyo, katika kipindi hichi tumekamilisha uchunguzi wa majalada 16 na kufungua mashauri 15 mahakamani. Aidha, mahakama imetoa uamuzi katika mashauri 6 ambapo jamhuri imeshinda mashauri 4 na hawa watu wamepewa adhabu mbalimbali na imeshindwa mashauri 2. Mwisho, tunawashukuru wakazi wa mkoa wa Dodoma kwa kutuunga mkono na kutupatia taarifa mbalimbali za vitendo vya rushwa na makosa yahusianayo, na tunawakumbusha kwamba uchaguzi ni fursa adimu, hivyo tuitumie kuchagua maendeleo. Aidha, tunawakumbusha kwamba serikali yetu haikubaliani na rushwa na uonevu wowote, hivyo tushirikiane nayo kukomesha vitendo hivyo ambavyo ni vya ukosefu wa maadili. Kuna taratibu ambazo zipo za kugawa viwanja. Sasa pale ambapo kunakuwa na matumizi mabaya ya mamlaka kwa manufaa ya mtumishi wa umma, inakuwa tayari kitendo cha rushwa kimeingia. Na mara kadhaa katika ufuatiliaji wa viwanja tumegundua kwamba taratibu au kanuni Zinazohusiana na umilikishaji wa ardhi zinakuwa zimekiuka kwa njia moja au nyingine. Na kwa kukiuka kule unamsababishia mtu ambaye hastahili kupata kile kiwanja anakipata. Kwa hiyo umempa manufaa asiyostahili. Naona? Na hiyo tayari ni kitendo cha rushwa. Tuna taarifa ambazo tumekuwa tunazipata na tunaendelea kuzifanyia kazi kwamba kuna watu wanapita kukusanya kadi za kupigia kura za wananchi mbalimbali. Hawa watu wanatumia visingizio mbalimbali. Kama tunataka kuweka rekodi tu, labda tunataka tuwasaidie kuwapa mikopo na vitu kama hivyo. Na wengine tunasikia wanataka hata kununua. Sasa unapotoa hiyo kitu, manake swala la rushwa linakuwepo hapo. Ni ukiukaji wa taratibu na ni kosa la rushwa. Kwa hiyo nimesema ni vyema wananchi watambue thamani ya kura yao, na hutaweza kwenda kupiga kura bila kuwa na kadi yako ya kupigia kura. Kwa hiyo ndio maana tumetoa wito kwamba watu wasiingie katika mtego huo, kwa sababu hata utakapokukamata na wewe mwenyewe utaingia matatizoni.